Mikutano ya wasichana, au wakipata nafasi ya kuzungumza na wewe, nimeshangaa sana prayer request wanayoleta. Wanasema ombea vijana wa kiume, ombea vijana wa kiume. Na wauliza kuna nini? Sasa baba, wewe hujaona kuna shida mahali? Utamkuta mmoja ni mzuri sana kiroho, lakini kimaisha hana plani hata moja. Kiroho nakwambia, akitokea hapa Paulo atamshinda. Lakini kimaisha jaribu kumuuliza what next, hana. Sasa baba, okay sawa, nataka mtu aliyeokoka, nataka nimtumikia Mungu, lakini sasa tutaishije? Hivi tu hana mke, hawezi kujitunza. Akipata mke na akipata na watoto itakuwaje? Hayo si masuala ya kwangu, ni prayer request zinaletwa na wasichana. Wanasema kwa upande mwingine unakuta kijana mzuri, mchapakazi, anawaza, ana vision ya maisha yake, hana Yesu. Kukuta wa vijana wana Yesu na wana vision ya maisha wapo, lakini sio wengi. Na hao wachache wanagombaniwa na wasichana. Wanafika mahali wanashindwa kuchagua. Kwao na wao wanajikuta wana maisha magumu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuacha homework, tutaenda kuomba hapa kwa ajili ya shida mbalimbali, lakini nataka kuacha homework hapa kwa sababu muda umesogea na wenzetu wa kanisa hili wana shughuli za harusi baadaye kidogo. Tunashukuru Mungu kwa muda waliotupa, lakini kuna jambo la msingi hapa. Mimi nataka kuweka hili katika mioyo yenu, aidha katika ngazi ya makanisa mbali na mbali, viongozi walioko hapa au wazee wa kanisa, unaweza kuzungumza hata kama sio mzee wa kanisa, kwenye kanisa unalotoka. Najua kuna makanisa mengine yameshaanzisha hiki, mengine bado. Mungu awape maarifa na hekima ya kuanzisha program za mentorship za kulea watoto na vijana wa kiume kiroho na kimaisha. Sizungumzii ile ya kuwaita kwenye Bible study na kwenye